Kuna video ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii hususan wa Instagram kama ambavyo nimeweza kukuwekea hapo. Hii video inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anahesabu fedha zake. Ni fedha aina ya euro, na hapa tunaona kuna euro 100, kuna bucket ya mabunda la euro 100, lakini pia kuna euro 50, euro 20. Yes. Sasa hii imekuja kushtua watu wengi. Wengi wameweza kujaji kama ni namna ambavyo anaonyesha utajiri wake kwa sasa. Ni fedha nyingi kiasi, lakini ameamua kuchukua euro kama euro, and kama unajua kwamba fedha hizi ni fedha za kigeni, ni fedha ambazo huwezi kuzipata kirahisi mpaka uwe una connection nzuri ya fedha. Sasa Diamond Platnumz ameweza kutumia kurasa yake ya Snapchat kuaddress kipande cha video ambacho kilikuwa kikionyesha namna ambavyo anahesabu fedha. By the way, alikuwa anaangalia namna gani bunda za fedha zake zimekaa. Kama ambavyo nimekuwekea hapo, unaweza kuona jinsi gani ambavyo anaenjoy kuwa na fedha. Ni mmoja artist mkubwa ambaye muziki umemlipa. Anamiliki makampuni, anamiliki kampuni, ameingia hisa na sehemu tofauti tofauti. Sasa fedha hizi ni sehemu ndogo tu ya fedha ambazo yuko nazo. Ana fedha mingi sana. Sasa watu wamekuja ku comments kusema pengine inawezekana anafanya hivi kumuonesha Harmonize kutokana na namna ambavyo always amekuwa akijigamba kwamba ana fedha na anaweza kutumia fedha zake kufanya mambo yake makubwa, pengine wanawake wanamtaka kwa sababu ya fedha ambazo yuko nazo. Sasa Harmonize hajawahi kuaddress chochote kuhusiana na fedha za kigeni, ila Diamond Platnumz ameweza kumfundisha. Ni kama amempa kioo Harmonize aweze kujiangalia yuko katika engo moja na Simba ama Diamond Platnumz ambaye sasa hivi analipa watu wengi sana mishahara kupitia kampuni yake ya Wasafi. Sasa mimi nimesema nikusogezee hapo tuweze kushare ubuyu huu ambao tunaupata huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa hizi za masuperstar kutokea Bongo. Weka mtizamo wako, lakini pia nikusihi kutufuatilia Instagram kama Mwendokasi TV na Voice of Swaji underscore. I'm out.